Jinsi tovuti ya kijamii ya Webtalk inavyowezesha wanasiasa kujitangaza kimawasiliano na kimapato. Kwa hiyo maudhui haya yanazungumzia kuhusu masuala hayo. Webtalk ni tovuti ya kijamii kama vile tovuti zingine Facebook, Instagram, Twitter, lakini yenyewe ina huduma au ina teknolojia za ziada inayoitwa Contact Relationship Management Software ambayo hizi tovuti zingine hazina. Sasa hii huduma inasaidia zaidi kwenye mawasiliano na kujitangaza vile vile, lakini vile vile Webtalk ina mfumo wa kugawana mapato wa kimtandao ambao hizi tovuti zingine hazina. Sasa huo nao unawasaidia wanachama wake kupata mapato. Sasa kwa wanasiasa hii ni deal kubwa kwao, kwa sababu kwenye mitandao mingine ya kijamii ni naangalia sioni kama wanasiasa wanatangaza, na nadhani ni ethics kwamba kama mwanasiasa huwezi kuweka matangazo. Kwa hiyo wao kuna njia zingine inawezekana wanalipwa sijui, lakini naona kama hawapati mapato. Lakini kwa tovuti ya kijamii ya Webtalk hapa sasa wao watalipwa, kwa sababu unalipwa kutokana na mauzo ya matangazo yaliyofanywa ndani ya kurasa zako. Sasa hapa nilipo mimi nipo ukurasa wangu wa nyumbani, ambapo katika ukurasa wangu wa nyumbani kuna ukurasa huu wa about, ambapo hapa ni maelezo kuhusu mimi. Timeline hapa ni maudhui ninayoshare. Photos hapa ni maudhui yanayohusiana na picha. Videos hapa ni maudhui yanayohusiana na video. Network ni watu wa mtandao wanaowafuata, wanaonifuata. Okay? Sasa humu Webtalk inaweka matangazo. Sasa kwenye hayo matangazo inayoyaweka Webtalk, watu watakapotembelea kwako, kuja kwako kuangalia content zako na nini, wakiyaona hayo matangazo, wewe utalipwa 10% ya mapato ambayo Webtalk imeyapata kutoka kwenye hayo matangazo. Na mtu aliyekualika atalipwa naye 10%, na mtu anayeliona hilo tangazo naye analipwa 10%. Kwa hiyo huu ndio mfumo wa Webtalk wa kugawana mapato. Sasa kwa mwanasiasa, wanasiasa ni watu maarufu, kwa hiyo content zao maudhui yao yataangaliwa na watu wengi, na kwa maana hiyo watapata hela za kutosha kupitia mauzo ya matangazo. Lakini umaarufu wao vile vile watatumia kualika watu wengine, na kwa sababu ya kampeni kama nilivyosema, hii ndiyo hasa mahali ambapo mwanasiasa, kwa sababu utaalika watu wako kule Twitter, Instagram, jamani kwendeni kwenye group langu la Webtalk kwa ajili ya mawasiliano, kwa sababu hapo utapata mawasiliano ya ziada kule Twitter huyapati, ambayo tutayazungumzia. Kwa hiyo ukiwaalika wale watu kama hawajajawa wanachama kwenye hicho kiungo cha kualikia watu, hiyo maudhui ya kualikia watu itakuwa na kiungo chako cha kualikia watu. Kwa hiyo kama mtu hajawa mwanachama akijoin anakuwa chini yako, kwa hiyo utapata manufaa haya ya kupata mgao wa pesa kupitia maudhui yake. Lakini vile vile ukiacha maudhui, mgao wa maudhui, kuna mgao mwingine wa commission wa 10% wakati waalikwa wako wanaponunua bidhaa na huduma mbalimbali ndani ya tovuti ya Webtalk. Kwa hiyo hayo ni manufaa ambayo wewe kama mwanasiasa unayapata. Sasa hapa kwa mfano tupo kwenye about page sasa hivi. Kwa hiyo kwenye hapa about, kwanza kuna hii kitu inaitwa Webtalk URL. Hii ni link yako ya kama vile business card yako ya kumpa mtu, akibonyeza hapa anakuja moja kwa moja kwenye page yako hii ya about. Au kama umeweka aje kwenye timeline atakuja moja kwa moja kwenye timeline. Kama ni kwenye photo atakuja moja kwa moja kwenye photo, kama ni kwenye video atakuja moja kwa moja kwenye video. Nategemea na jinsi ulivyoset huyo mtu aangukie wapi. Kwa hiyo hiyo nayo ni huduma ya ziada ambayo unaipata kwenye tovuti ya Webtalk ambayo kwenye mitandao mingine ya kijamii huipati. Na hii imetokana na hii software yake ya Contact Relationship Management Software.
Okay, haya, kwa hiyo hapo una email, una Webtalk URL, lakini vile vile unaweza kuweka email, phone number, home address, website zako ukaziweka hapo. Kama ni mwanasiasa una website zako unaweza ukaziweka. Kama hauna, kuna social profiles hapa chini, LinkedIn, Instagram, Twitter, other. Hapa kwa mfano mimi nimeweka TikTok. About, sasa hapa kwenye about tutajieleza wewe kama mwanasiasa, kama unataka kuweka video, kama unataka kuweka picha, kama unataka file kwa ajili ya kujieleza utaweza kufanya hivyo. Language, lugha unazotumia, experience. Sasa kwenye hii eneo la experience hapa ndo nataka nizungumzie experience unayoijaza hapa ndani ya Webtalk. Webtalk inakufungulia group, professional group kwa ajili ya hiyo kampuni au hiyo experience uliyoiweka. Kwa mfano tuzungumzie founding member Webtalk. Nimefungua mimi kwenye experience yangu Webtalk. Mimi ni founding member wa Webtalk kwa maana ya kwamba nipo katika wale watu 1000 wa kwanza waliofanikiwa kupata Webtalk bonus. Sasa Webtalk bonus ni bonus ambayo inakuwezesha wewe kulipwa haya malipo ya mtandao kwa vizazi vitano kwenda chini. Nikisema vizazi vitano, kwa mfano wewe umemwalika mtu A wa kwanza, A kamwalika B wa pili, B kamwalika C wa tatu, C kamwalika D wa nne, D kamwalika E wa tano. Kwa hiyo mpaka watano hawa wote utakuwa unapata affiliate commission. Kama ni mauzo ya matangazo, mgao wa hela za matangazo zile 10% nilizozungumzia, utazipata vizazi vitano. Kama ni affiliate commissions, wamenunua product and services ndani ya tovuti ya Webtalk, utalipwa vizazi vitano. Kwa hiyo kulikuwa na group la watu 1000 wa kwanza, mimi nikawepo kwenye hilo group. Kwa hiyo wale watu wanaitwa founding member. Group la pili ambalo sasa hivi linaloendelea ni la watu 10,000 ambao hao nao wata founding member wao. Ukishakuwa kwenye hili group hutakiwi kufanya kitu chochote kingine kuqualify kuendelea kupata haya malipo vizazi vitano kwenda chini. Lakini kwa watu watakaochangamkia kwenye current sasa hivi, wao wanatakiwa wawe active kupata. Sasa kupata bonus unapataje? Bonus unaipata ama wewe mwenyewe unapo upgrade au mtu yeyote uliomwalika direct anapo upgrade kwenye Webtalk kupata huduma za ziada, basi unapata Webtalk bonus. Okay? Sasa kwa wao watu 10,000, ili kuendelea ku maintain hiyo status yako ya kupata bonus, inabidi hiyo status yako ya ku upgrade iwe active, ama kupitia kwako account yako au kupitia account yoyote ya mtu aliyekualika iwe active, ndio hiyo status yako ina. Lakini kwa wale founding member wa 1000 kwanza, hata kama hauko active, hakuna mtu yoyote yupo, ama wewe mwenyewe umeupgrade au mtu yoyote ulimwalika ameupgrade, bado utaendelea kulipwa vizazi vitano kwenda chini. Na kwenye group la kwanza, taya ya kwanza ya watu 1000 na hii taya ya 10,000, tunapata hizi affiliate commissions kwa products zote ambazo zipo sasa hivi na kwa products zitakazokuja baadaye. Products ambazo sasa hivi zimeshakuwa zipo kwenye mapato ni hiyo ya mgao wa hela za matangazo 10% naelezea, lakini vile vile kuna product hii ya kuupgrade kupata premium service ambayo hizo ni existing. Zingine zipo njiani. Kwa mfano kuna marketplace ambapo wanachama wataweza kuuza product na services, bidhaa na huduma kwenye profile zao, kwenye about section pale kutakuwa na widget yako ambayo unaweza ukauza sasa product yoyote na service unayoitaka kuuza. Ukishauza unauza bure, kwa maana ya kwamba unaitangaza hiyo biashara bure ndani ya Webtalk, lakini ukimpata mnunuzi Webtalk inakuchaji platform fee. Sasa kwenye ile platform fee mtu aliyekualika atapata 10%. Kama mtu ambaye amenunua ile product ni kati ya watu uliomwalika, basi utapata 10%. Kwa hiyo hii marketplace iko njiani, tunaisubiri inakuja. Kuna self service ads. Sasa haya ni matangazo ambayo wewe mwanachama umeamua kutangaza biashara yako.
Sasa kama wewe ulimwalika mtu katangaza biashara, utalipwa 10% commission kwenye self service ads, okay? Alafu kwenye kuna nani, kuna product kama travel, mambo ya travel yapo. Webtalk wameingia ubia na Priceline kwa masuala ya hotels na nini, ambapo watu ulioalika wakipata hizo huduma utapata hizo commission zako za 10%. Kuna swag shop ya vitu ambavyo vinavyohusiana na Webtalk. Kutakuwa na games ambazo za kulipia, kutakuwa na vitu vingi, huduma nyingi zipo njiani. Kuna kwa nani watu wa waajiri, kuna huduma ya waajiri wanaotafuta watu wa kuajiriwa ipo. Kwa hiyo kama umemwalika mtu akaamua kutumia huduma hiyo kutafuta waajiri, basi hela atakayolipia wewe utalipwa 10%. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kupata mapato, na njia hasa kuu itakuwa ni hiyo ya marketplace, kwa sababu watu watakuwa wanauza vitu vingi. Kila kitu unaweza ukauza, hata kama wewe huna kitu. Hapa mjini watu wanaishi, watu wanasema kwa ujanja, sawa. Wewe uko karibu pale labda na duka linauza vitu high quality, Unanunua kimoja, unakaa nacho nyumbani, unakiweka online, unakiuza. Biashara, maisha yanakwenda. Watu wanaishi mjini hapa kwa njia za ujanja ujanja kama hizo, na wanafanikiwa sana kuliko ambao hawajachangamka hapa. Kwa hiyo kwa njia hiyo marketplace itakapoanza kutakuwa na njia nyingi sana za watu kutengeneza mapato kwa mfumo huu wa biashara ya mtandao. Sasa hivi kule Facebook na ni watu wananunua vitu vingi, lakini upati kitu, hela wote wanakula wao owners kina Mark Zuckerberg na jamaa zake, wao wote hela yote wanatumia, hawagawi. Lakini hawa jamaa kwa mfumo wao wa mtandao watakuwa wanagawa kwa wanachama. Kwa hiyo tunakokwenda tutake tusitake, yani watu wengi sana watakuwa loyal kwa tovuti ya Webtalk kwa sababu inawalipa. Kwa hiyo watu watakaotaka kufanya biashara au kutaka kutangaza na nini hawatakuwa na jinsi bali kujiunga Webtalk ili waweze kufanikiwa kwenye mambo yao. Sawa. Okay, kwa hiyo nimezungumzia hayo. Kwa hiyo hapa kwenye founding member sasa Webtalk inanifungulia professional group yangu ya Webtalk. Nimechukulia mfano huo ambao ndio nitaenda kuuelezea sasa. Sasa tutaelezea jinsi ambavyo hiyo mawasiliano yanavyorahisishwa kwa hiyo professional group yako. Lakini kabla hatujaendelea huko, tuzungumzie hapa, tupo kwenye about. Sawa. Kwa hiyo kwenye about kuna hayo mambo ambayo tofauti ambayo unaweza ukaweka. Kwa mfano hapa ni eneo la experience, eneo la education, recommendation ulizopata, license and certificate. Lakini kadri mtu anavyo browse, kwa mfano hapa chini unaona hili tangazo. Sawa. Kwa hiyo kama umepita kwenye peji yangu hii ya about ukakutana na hili tangazo, ama kwa kuliangalia, kuview au kwa kulibonyeza, Webtalk italipwa. Sasa Webtalk ikilipwa, inanilipa mimi 10% kwa sababu umeliona hili tangazo kupitia kwenye peji yangu ya about, na mtu aliyenialika analipwa 10% na mtu aliyeliona analipwa 10%. Huo ndio mfumo wa Webtalk wa kugawana mapato, ambao wewe kama mwanasiasa ndio utakaokusaidia sasa kupata pesa, kwa sababu unagawana mapato kutokana na pesa za matangazo ya Webtalk wenyewe. Wewe mwenyewe kama mwanasiasa huna haja ya kuweka matangazo kwa sababu ethic yako haikuruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo huna haja. Lakini haya ni matangazo ya Webtalk yenyewe. Na haya matangazo kwenye mitandao mingine huko Facebook, Instagram, Twitter wanayaweka, sawa, lakini wanakula hela yao wao wenyewe, wewe upate hata senti 5. Okay? Kwa hiyo hii ni njia sasa ya wewe kuweza kugawana mapato. Lakini hiyo kwenye timeline, okay? Tukitoka kwenye timeline, I mean kwenye about. Kutoka kwenye about tuende kwenye timeline. Hapa timeline ni mahali ambapo content zako sasa, maudhui yako unayoyashare yanapowekwa. Kwa mfano hili ni udhui langu la kwanza nimeliweka hapo, nimelipin.
Hili nimelipin, kwa hiyo linatokea juu ya maudhui mengine. Kwa hiyo hii pin post unaweza ukaitumia sasa wakati wa labda kwa mfano wakati wa campaign umeconcentrate, unataka kwenda kwenye jimbo fulani, unaweka hey, fulani nitakuwa jimboni. Kwa hiyo hii inakuwa juu ya zote. Kwa hiyo inakuwa ni njia yako ya wewe kuweza kujitangaza kwa ufanisi zaidi kwenye timeline. Of course kwa watu ambao sio wanasiasa wanaweza kutumia hii kutangaza biashara zao, lakini kwa watu maarufu wanaweza kutumia hii kwa ajili ya kuuza. Unaingia deal na mfanyabiashara, unamwekea tangazo lake hapo, unapata pesa, kwa sababu watu maarufu peji zao zinatembelewa na watu wengi. Kwa hiyo ni njia zao zitakuwa za kutengeneza pesa. Kwa hiyo hapo kuna hiyo pin post, lakini chini huku unakutana na post zingine, lakini kadri unavyo browse unakutana na sponsored post hizi, matangazo haya ya Webtalk. Kwa hiyo mimi na mtu alinialika tunalipwa hiyo 10% kama nilivyokuelezea. Kwa hiyo kadri unavyokuwa na content nyingi ndivyo kadri watu watakapokuwa wana browse kuangalia content zako, na kadri watakapokuwa wana browse watakuwa wanakutana na matangazo. Kwa mfano hili ni tangazo. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo wewe sasa kama mwanasiasa unapata mapato. Lakini sio tu wewe, kama nilivyosema, hii ni biashara ya mtandao. Kwa hiyo kama mwanasiasa ili kuwasiliana na watu wako utawaalika. Kwa mfano utaweka content yako mojawapo, kwa mfano content yoyote ile. Kwa mfano tuchukulie hii hapa. Hapa ulioishare hapa juu kulia kuna hizi dot tatu. Ukizibonyeza hizo kufungua option, zinakuja option. Sasa kuna hii option ya copy link. Kwa hiyo ukiibonyeza hiyo ya copy link, sasa hii link unaweza ukaichukua ukaenda ukaipaste Twitter, Instagram, Twitter, Facebook, kwenye Instagram unaweza ukaiweka kama link kwenye bio, sawa. Sasa kwenye hii unaweza kuwa umeweka content yako ya kuhusu kampeni, labda pengine unataka kwenda kwenye jimbo kwenye kampeni kwa hiyo umeweka content yako na, au kwa huu mfano sasa tunazungumzia, unataka kuwaalika watu wajiunge kwenye grupu lako la siasa ulilofungua Webtalk. Hey, nimefungua grupu langu la Webtalk, grupu langu la siasa kwenye Webtalk. Kwa wale ambao wangependa kuwepo kwenye grupu langu, nitumie message Webtalk ni ku add, ni kuongeze kwenye group. Basi, hauna haja ya kusema sijui nitakualika nini. Sasa hii content unapoishare kule, hii content inakuwa na kiungo chako cha kualikia watu embedded kwenye hiyo content, kwenye maudhui yako. Kwa hiyo mtu ambaye kama sio mwanachama, kutakuwa na kwenye maudhui yote unayoshare, juu pale kuna sehemu ya kujoin na kuna sehemu ya kujoin Webtalk juu kulia. Kwa hiyo kama mtu sio mwanachama atabonyeza join Webtalk ili ajoin. Akijoin anakuwa amejiunga chini yako. Kwa hiyo utapata manufaa ya kuwa referral. Kwa hiyo amejoin, ana motivation ya kujoin kwa sababu anataka ajiunge kwenye group lako la siasa. Kwa hiyo kwa njia hiyo utatengeneza pesa. Sasa hii content kama umeishare kwa mfano Twitter, hata kama umelipia tangazo kule Twitter itakulipa zaidi, kwa sababu wanasiasa ni watu maarufu. Kwa mfano umeweka Twitter tangazo la kualika watu waingie kwenye group lako la Webtalk, kuwa add watu. Watu wengi watabonyeza na wengi watakuwa hawajajiunga kwa sababu watu wengi bado hawajaelewa kuhusu fursa hii. Kwa hiyo wengi wale ambao walishajiunga watakutumia message Webtalk, niongeze. Wale ambao bado watajoin kwanza, wakijoin wamejoin chini yako. Sasa wakishajoin chini yako utapata hayo manufaa, lakini vile vile umelipia tangazo. Tumechukulia mfano wa kulipia tangazo. Tuchukulie umelipa $100 au $1,000 kwa ajili ya hilo tangazo. Sawa. Sasa kwa ajili ya umaarufu wako utapata watu wengi ambao baadhi yao watakuwa maarufu, watajiunga chini yako. Sasa Hiyo shilingi 1,000 kwako ni nothing kutokana na manufaa utakayoyapata hasa kupitia kwa watu wale waliojiunga. Kwanza hiyo view tu ya nani ya content yako ndani ya Webtalk inakupa viewpoints, ambazo hizo viewpoints ni pesa unalipwa. Sawa? Kila view ya content yako iliyokuwepo ndani ya Webtalk inakupatia points, na hizo points unalipwa mwisho wa mwezi. Kwa mfumo wa Webtalk ni kwamba wanachukua 50% ya mauzo ya matangazo yao, wanagawana na wanachama wao kila mwezi. Sasa wanagawanaje? Watu wanapo view content zako wanapata points, watu wanapoangalia matangazo ndani ya page zako, kwa mfano kama hapa timeline nimeonyesha, unapata points. Sawa? Sasa hizo points mwisho wa mwezi sasa wanachukua 50% ya matangazo, hela ya matangazo, wana divide by global point, point zilizopatikana zote kwa wanachama wote, ili kujua value ya point moja ni kiasi gani. Wakishajua value ya point moja kiasi gani, basi unazidisha na namba za point zako, wanazidisha namba za point zako, yanakuwa ni mapato yako kwa mwezi huo. Sasa kwa watu maarufu watakuwa wanapata views nyingi na point nyingi, of course unazipata kutoka kwenye matangazo yaliyoangaliwa kwenye page zako za about, timeline, photo, video. Huko ndipo utapata point nyingi. Na kwa sababu hii ni biashara ya mtandao, basi pointi nyingi utazipata si tu kutoka kwako, bali kwa watu ulioalika, kwa sababu wewe mtu maarufu una uwezo wa kualika watu wengi na baadhi yao wakawa maarufu, ukapata hela nyingi. Nitakupa mfano mdogo tu. Kwa mfano, umelipia ile tangazo lako la Twitter shilingi 1,000, dola 1,000. Katika watu uliompata mmoja wapo ni Diamond Platnumz. Kajiunga. Okay. Kasema nini wewe kama ni tuchukulie sasa wewe ni mwanachama wa CCM, umeweka nimefungua group na yeye kwa sababu Diamond ni mwana CCM, anasema okay, na huyu ni bosi wangu ndani ya chama, ngoja mimi niende kule ili niweze kawa updated na mambo ya chama. Akajiunga kupitia kwako. Sasa Diamond peke yake kwa maudhui yake anayoyashare ndani ya Webtalk hawezi kukosa dola 50,000 mpaka 100,000 na zaidi kwa mwezi, maudhui yake tu. Sasa kwenye hayo dola 50,000 au 100,000 anazopata kila mwezi, na wewe utazipata kwa sababu unapata 100% ya mgao ambao yeye amepata, kwa sababu kama nilivyosema 10% ya hela ya matangazo unaipata wewe, 10% kwa mtu aliyekualika na 10% mtu aliyeconsume. Kwa hiyo mtu kama Diamond hizi hela za matangazo atakuwa anazivuna sana. Sawa. Kwa hiyo kama wewe umelipia tangazo lako la 1,000 la kutangaza ukampata mtu kama Diamond, my friend, hiyo 1,000 yako, dola 1,000 yako is nothing kutokana na manufaa ambayo utakayopata kwa content za Diamond tu. Sasa ukiacha content za Diamond, Diamond akialika watu ameshaona sasa hii ni biashara ya yeye ni njia nyingine ya ziada ya yeye kupata pesa kupitia waaliko wake, kwa sababu aliko kwenye mitandao mingine Facebook, Instagram, anapata hela kwa maudhui yake tu. Sasa kuna wakati unafika ama umezeeka au unaumwa au umekufa, huwezi kuendelea kupata. Umaarufu una limit yake, lakini kwa mfumo huu wa Webtalk sasa atakuwa anawaalika watu wake wakati bado wako hot kwake. Hata baadaye kama yeye sio maarufu tena, bado yupo kwenye game lakini sio maarufu. Kuna wajanja wengine zaidi, kina Mario sijui kina nani wamekuja wamempiga bao sawa. Lakini wakati huo sasa wale watu waliowaingiza wataendelea kumpatia kipato kupitia kwao milele. Na mtu kama Diamond atapata watu maarufu wengi sana, na wengine kutoka nje ya nchi huko ambao wana uwezo pengine wa kuingiza dola 200,000 300,000 kwa mwezi kupitia Webtalk, naye atakuwa anazipata. No, sasa wewe uliyemwalika Diamond utapata manufaa si tu kwa content za Diamond, kwa sababu kama umefanikiwa kupata Webtalk bonus ambayo inakulipa sasa vizazi vitano kwenda chini, sawa? Ina maana watu ambao atakaowaalika Diamond, bado Diamond yupo kwenye kizazi chako cha kwanza, atakaowaalika watakuwa kwenye kizazi cha pili, Watu watakaoalikwa na kizazi chake cha pili watakuwa kwenye kizazi cha tatu, cha tatu watakuwa cha nne, cha nne, cha tano. Kote unalipwa. Sawa? Na kwa maana hiyo sasa utakuwa unatengeneza pesa nyingi out of tangazo lako la dola 1,000 ambazo umezifanya. Okay? Sasa kama nilivyosema, kuna hii fursa ya Webtalk bonus bado ipo. Hii ni ground floor opportunity. Ni opportunity ambayo haitokuwepo siku zote, ina kikomo. Kuna watu 1,000 wa kwanza waliopata hii opportunity, mimi nikiwa mmoja wapo, ambao wanaitwa founding member. Kwenye hao watu 1,000 wa kwanza, sisi sasa kwanza tunapata hii affiliate commission kwa product zote existing na zitakazokuja baadaye. Lakini pili, hatutakiwi kufanya kitu chochote sasa ili kuweza ku maintain status yetu, ku maintain hiyo status yetu ya kuwa kupata bonus inayotulipa vizazi vitano. Hatutakiwi kufanya chochote, tumesha qualify tayari. Hawa ni watu 1,000 wa kwanza. Kundi la pili ni la watu 10,000 ambalo sasa hivi bado lipo, halijaisha. Hawa watapata hizi commission kwa existing na nini huduma na bidhaa zilizopo na zitakazokuja, lakini ili kuendelea kupata hii wanatakiwa wawe kwenye status ya kuwa na hii bonus, ambayo status hii unaipata ama wewe ume upgrade au mtu yoyote uliomwalika ka upgrade, unapata hii status. Sawa. Kwa hiyo wanatakiwa hii status ya bonus wawe nayo ili waweze kuendelea kupata hiyo bonus kwa watu 10,000, ambayo hiyo bonus sasa itawapa kwa products za sasa na zitakazokuja baadaye. Likitoka kundi la 10,000 itapata kundi la watu 1,000. Kundi la 1,000 wao watapata kwa product zilizokuwepo tu na sio za baadaye. Lakini vile vile status yao inatakiwa iwe active, yani kama yeye ame upgrade au mmoja wapo kati ya watu walioalika ame upgrade ili aendelee kupata, au watu 100,000. Baada ya 100,000 itakuja watu 1,000,000. Watu 1,000,000 wao watapata hii affiliate kwa mgao wa hela matangazo tu, lakini sio kwa product zingine. Baada ya watu 1,000,000 hiyo fursa itakuwa imeisha, itakuwa imebakia fursa ya watu ulioalika moja kwa moja tu. Hiyo ndo haitoisha direct, ambayo nayo ni kubwa, ambayo huipati kutoka kwenye mitandao mingine ya kulipwa affiliate commission, mgao wa hela matangazo na affiliate commission ya product na service kwa waalikwa wako, bado ni kubwa. Na ukubwa wa hii kadri siku zinavyokwenda, tovuti hii inavyozidi kuendelea, ndivyo kadri fursa za kutengeneza pesa inavyozidi kuongezeka. Kwa sasa existing products zilizokuwepo, product ambazo zinatupatia mgao ni mbili. Kwanza ni hii mgao wa hela ya matangazo ya Webtalk yenyewe. Pili ni wale wanao upgrade kupata huduma za ziada, wanalipia ama kwa mwezi au wanalipia package ya mwaka, ambayo kwa package ya mwaka sasa hivi ina discount ya 50%, ambayo discount hii unaipata milele ukishaichangamkia kipindi hiki. Kwa hiyo wale ambao wana upgrade sasa ulioalika utapata 10% affiliate commissions, lakini vile vile utapata hiyo 10% ya mgao wa matangazo kupitia maudhui yanayoweka. Maudhui yoyote yale unayoyaweka kwenye timeline yako. Yaya maudhui yanaweza kuwa kutangaza tu biashara zako, sawa? Lakini so long as watu wamekwenda wameview, utapata point za kuview. So long as watu wameangalia matangazo kwenye nani zako, kwenye hizo kurasa zako ulizoweka content, utapata mgao. Haijalishi ni content ya namna gani itakayokulipa. Kwa hiyo ni njia ya kutangaza biashara zako huku ukilipwa. Huwezi kujua hii inaweza ikakulipa zaidi kuliko hata biashara yako inavyoweza kukulipa. Okay? Haya. Sasa tumeshazungumzia hayo kuhusu mapato, na mapato haya sasa ndiyo yatakayokusaidia wewe kama mwanasiasa, kwa sababu kama nilivyosema kwenye tovuti zingine za kijamii wanasiasa hawalipwi chochote kutokana na matangazo wanayo Saidia hayo makampuni kuweka matangazo yao. Lakini kwenye Webtalk sasa utalipwa, na si tu kwa nini yako wewe mwenyewe, lakini vile vile kwa watu ambao umewaalika. Sasa badala ya hapo kuzungumzia sasa tumeshamaliza masuala ya funding sasa, jinsi ya kupata pesa kama mwanasiasa kuendesha shughuli zako tumeshamaliza. Sasa tuje kwenye swala la mawasiliano. Of course hapa tulikuwa kwenye timeline, nimekuonyesha jinsi ambavyo content zako zinakuwa ndani ya nani ya timeline, lakini kuna sehemu ya photos vile vile. Hapa nimeclick kwenye photos sasa hivi. Kwenye photos hapa vile vile mtu atakapokuja kuangalia photos zako ulizozishare, kadri anavyo browse atakutana na matangazo, na hayo matangazo utalipwa. Kwa mfano hili hapa ni tangazo, Sportbet ni tangazo. Kwa mtu anaangalia picha zangu hapa, nitalipwa. Haya, videos the same. Kama mtu ameclick kwenye section yangu ya videos atakutana na videos zangu nilizozishare. Sio lazima ziwe videos zako mwenyewe, unaweza kuwa videos ulizozipenda umezitoa kutoka kwenye YouTube. Hizi nyingi nilizoziweka hapa ni zangu mimi mwenyewe. Of course hizi nimeziweka kule YouTube, nimezileta kwa bado ni kwamba nina promote video zangu za YouTube ndani ya Webtalk, lakini Webtalk inanilipa. Kuna watu wengi wana promote video zao kule YouTube, kwenye mitandao mingine ya kijamii hawalipwi. Ya YouTube yenyewe haiwalipi kwa sababu hawajafikisha minimum requirements za views, watch hours 4000 na subscribers angalau 1000 hawajafikisha. Sasa kama hujafikisha kule, njia mojawapo ya kujaribu kufikisha ni kutumia Webtalk kama unavyotumia tovuti zingine. Lakini Webtalk watu watakapokuwa wana view content zako unalipwa hela ya matangazo. Hapa hakuna minimum requirement. Kwenye minimum, the only minimum requirement ndani ya Webtalk ni wewe ku sign free affiliate agreement, ambayo ku sign free affiliate agreement unaweka tu information zako, details zako, lakini unaiunganisha hiyo akaunti yako, wallet yako ya Webtalk na payment processor. Sasa payment processor kwa sasa kuna Payoneer, kuna PayPal na kuna Stripe kwa watu wa Marekani. Kwa sisi kwa mfano mimi ni Mtanzania, kwa hiyo kwa maana hiyo Payoneer ndio option ambayo unaweza ukaitumia. Lakini kuna njia nyingine za mapato, kwa mfano Coinbase iko njiani kwa wale ambao watakaotaka kulipa kupitia kwenye Bitcoin, iko njiani, na kuna njia zingine za malipo. Kwa hiyo ukishajiunga ukaunganisha tu, basi ndio utaanza sasa kupata points, kwa sababu kabla hujaunganisha akaunti yako na malipo huwezi kupata points, kwa sababu unapounganisha na malipo, kwa mfano unapo connect na Payoneer, Payoneer ni lazima wakuverify wewe. Kwa hiyo Webtalk inakuwa sasa inawalipa watu ambao wamekuwa verified kwa ajili ya anti money laundering. So unajua tena mambo masuala ya utakatishaji pesa, money laundering. Kwa hiyo kuna sheria za know your customer za benki ambazo unatakiwa uzifuate ili uweze ukalipwa kwenye hii mitandao. Kwa hiyo ni hiyo tu. Ukishamaliza hiyo basi unaanza kupata points na unaweza sasa ukalipwa ndani ya Webtalk. Hakuna minimum requirements kama zinavyotakiwa kwenye mitandao mingine ya kijamii, Facebook huko sijui YouTube, Instagram. Kuna minimum requirements ambazo lazima uzimeet, na ndio maana wanaweza kutengeneza pesa kule ni watu maarufu tu basi. Sasa hao watu maarufu muda si mrefu hii tovuti ya Webtalk inavyokwenda hawatakuwa na jinsi, kwa sababu kule ni ubinafsi tu, wanapata hela wao wenyewe tu, wanachama wao, wanachama wanani, washabiki wao hawapati chochote. Sasa washabiki wao wakishastuka, hata huku mimi Webtalk nalipwa, Muda wangu natumia nikilogin kila siku, ukilogin unapata 10 points. Ukilogin na watu ulioalika wakilogin ukapata hizo points unalipwa. Kwa hiyo content ambazo watu maarufu sasa zitakazowapatia pesa tunakokwenda ni lazima ziwe ndani ya Webtalk, kwa sababu ndio kuna watu watakao engage na content zao huko kwingine ambapo wanapata wao hela tu, wataangalia wao wenyewe. Umeona eh? Kwa hiyo hamna ujanja, kadri tunapokwenda wakitaka kutengeneza pesa hawa mabwana ni lazima wawe Webtalk. Lakini kama nilivyosema, kwenye Webtalk watu maarufu ndio wana uwezo wa kutengeneza pesa sana kuliko huko Facebook na nini, ambapo wanalipwa kwa ajili ya maudhui yao tu. Kwa sababu kwenye Webtalk wakiwaalika jamaa zao wanalipwa vile vile kupitia kwa jamaa zao, na wao kama ni watu maarufu wana watu wengi zaidi chini yao. Kwa mfano mtu maarufu kama Diamond Platnumz hawezi kukosa watu chini ya milioni 1 wameingia Webtalk chini yake, sawa, akiamua kweli kuwaingiza. Sasa watu milioni 1, hata kama mtu ambaye amemuingiza pesa anayoipata kwa mwezi ni $1 tu, sawa, on average katika watu milioni 1, ina maana kila mwezi Diamond atakuwa anaondoka na dola milioni 1, sio kwa maudhui yake na nini, kupitia tu kwa watu walioalika, dola milioni 1 kila mwezi. Sasa kama wewe ulimwalika Diamond, umeshatoka hapo, umaskini kwisha habari yake, yani wewe na vizazi vyako umasikini potea kabisa kabisa huko mbali, unaona eh? Kwa hiyo hawa watu maarufu watakuja kugundua tu kwamba Webtalk ndio njia pekee ya wao kuweza kupata pesa ya uhakika kupitia kwa waalikwa wao, pesa ambayo haitakauka hata umaarufu wao utakapokwisha. Kwa hiyo tunakokwenda hakuna jinsi, itabidi uwe ndani ya Webtalk. Na kama nilivyosema, product ya marketplace itakapoanza, ambapo sasa wanachama wanaweza ukauza huduma na bidhaa kupitia kwenye page zao za about pale, kutakuwa na commercial widget imewekwa pale kwa ajili ya wewe kuuza. Watu watatengeneza hela, kwa sababu kule Facebook wanauza vitu vingi sana, lakini hela yote wanabakia nayo kina Mark Zuckerberg na jamaa zake, owners wa Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Lakini humu wanashare nini commission na wanachama wao. Kwa hiyo watu wengi sana watakuwa wanazipromote sasa hizi products ili wapate watu wa kujiunga kupitia kwao. Kwa hiyo tunakokwenda huko, kama huna biashara yako haipo ndani ya Webtalk, huwezi kuuza, kwa sababu hakuna mtu mwenye akili timamu ataenda kununua sehemu nyingine wakati huku ndio kuna Webtalk ndiko kunako mpatia pesa. Ni sawa sawa na kukata mkono wako mwenyewe ambao unakulisha, si ndio? Kwa hiyo tunakokwenda guys, wafanya biashara, wafanya siasa, mtu yeyote yule, kama haujawa na account ndani ya Webtalk, my friend, hautopata manufaa. Lakini sasa ukisubiri mpaka wakati huo ndio ujiunge, utakuwa umekosa manufaa mengi, kwa sababu kwa sasa watu wengi hawajajua, na utakuwa na fursa ya kualika watu wengi iwezekanavyo ili waingie ndani ya tovuti. Bado vyanzo vya mapato viko vichache, sasa hivi ni viwili tu kama nilivyoelezea kuhusu mgao wa hela ya matangazo, ambayo matangazo ambayo yaliyokuwepo sasa hivi ni yale ambayo yanapitia mtandao wa Google, lakini kuna hii self-service ad inakuja muda si mrefu, ambapo wataweka sasa platform ambao wanachama wanaweza wakaweka matangazo haya. Sasa haya matangazo ndio yatalipa zaidi, na wewe watu ulioalika watakapoweka matangazo ndani ya Webtalk kutangaza biashara zao, utalipwa 10% commission ya hiyo hela ambayo wao wamelipa. Okay? Kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa sana ya kutengeneza pesa, hasa kwa wale watu maarufu, wakaalika watu maarufu wenzao ambao kutoka kwenye nyanda mbalimbali za biashara na nini makazini huko, watakuwa wanaweka matangazo yao ya biashara, wao wanapata pesa ndefu tu ya kutosha. Kwa sababu kampuni moja inaweza ikawa na budget ya dola 100,000, 200,000 za matangazo kwa mwaka. Sasa wewe ukipata hiyo 10%, ni hela nyingi sana, na hiyo ni kampuni moja tunazungumzia. Kwa hiyo itakuwa ni njia kubwa sana ya watu kutengeneza mapato. Okay, sawa. Sasa turudi kwenye mawasiliano. Okay, tumeshazungumza sana kuhusu mapato. Turudi kwenye mawasiliano. Kwa hiyo hapa juu kulia kuna hii mistari mitatu, hamburger sign, nabonyeza hapo ili kufungua main menu. Main menu, Nabonyeza kwenye contacts hapa. Nikishabonyeza nabonyeza kwenye manage my contacts network. Sasa hapa inabidi ni tilt hii tab yangu landscape ili niweze kuona kulia kuna mti huu, ambapo hapa hii sasa ndio software ya contact management ya Webtalk ambayo itatoa manufaa makubwa kwa wanasiasa, lakini sio tu kwa wanasiasa, lakini kwa wafanyabiashara wowote wale au maactivist, watu wote ambao wanahitaji mawasiliano, basi hapa kwenye Webtalk ni mahala pao, kwa sababu huduma hii hawaipati kwenye mitandao mingine ya kijamii huko Facebook, Instagram, Twitter, sijui you name it. Huko huwezi kupata huduma hii kwa sababu hawana hii software. Sasa kama nilivyosema, XP kwenye resume, sehemu yako ya kujieleza kule, Webtalk watafungua professional group. Hiyo professional group itadondoka hapa. Sawa, professional. Sasa kama umefungua wewe mwanasiasa umefungua group yako labda lenye chama chako, au wewe mwenyewe tu kama politician ukafungua ile group lako, basi utafunguliwa professional group la hiyo group lako, ambapo humo ndani sasa unaweza uka-add watu. Kama nilivyosema kwenye tangazo lako utaweka kule Twitter, Facebook, jamani mimi nina group langu Webtalk nimelifungua. Kwa wale watu wanaotaka ni wa add niwaingize kwenye group langu, nitumieni message pale Webtalk nitawaingiza. Of course lazima kutumia Webtalk kwa sababu utaweza kumuingiza mtu kama tayari yumo ndani ya Webtalk. Kama hajawa ndani ya Webtalk hawezi kuingia. Kwa hiyo hiyo ndio sasa hiyo fursa utakayotumia kualikia watu. Sasa okay, let me nibonyeze sasa kwenye hii professional ili niende kwenye group langu mimi la Webtalk. Sasa hivi kama nilipo nipo kwenye huu mti. Kwenye huu mti niko kwenye all private contacts hapa. Hapa chini hizi profiles unazoziona hapa zote hizi ni my all private contacts, yani watu ambao nimeungana nao ndani ya Webtalk, ama nimewaomba connection au nimewafollow au wamenifollow au wameniomba connection. Sawa. Kwa hiyo hizi ndio private contacts. Sasa mimi nataka hapa niwe na contact za watu wangu wa group langu la Webtalk 2. Kwa wewe mwanasiasa, kwa maana hiyo utakuwa unataka uwe na watu wa group lako la siasa tu. Kwa hiyo nabonyeza hapa kwenye professional. Kisha kubonyeza kwenye professional kuna options. Group langu mimi nimeliweka kwenye client section. Kwa hiyo nabonyeza hapa kwenye client, hili hapa la Webtalk. Kwa hiyo na click hapa Webtalk. Sasa ninapo click huku kushoto sasa kunatokea profiles za group langu ya Webtalk 2 kama unavyoona pale Webtalk 2. Sasa hawa ni watu ambao ama nimewaalika mimi direct au wamealikwa na watu niliowaalika kwa vizazi vitano kwenda chini. Nimewaweka, sio wote lakini baadhi yao. Sawa. Sasa kwa mawasiliano ina maana sasa wewe kwanza huwezi kufanya kitu kama hicho huko Facebook, Twitter, huwezi kusema sasa mimi nataka nipate watu wote niwalete hapa ambao wapo kwenye group langu la siasa, niwalete hapa profile zao. Sawa? Huwezi kufanya hivyo ukasema kwamba utaleta profile zao. Na ukishaleta profile zao hapa sasa unakuwa na uwezo wa mawasiliano. Kwa mfano wakati wote sasa wataongeza huduma tunaisubiri, inaitwa groups on demand. Kwa hiyo hawa watu wote uliowaleta hapa unaweza ukatumia message mara moja, wowote wakapata message na watakuwa notified na hiyo message by online push notification hapa.
Hapa juu hapa kuna sehemu ya notification, watafahamishwa kuhusu hiyo, lakini vile vile watatumiwa email kufahamishwa. Na ukiacha hiyo ya kuwatumia message, kutakuwa na ile unaweza uka create sasa private chat, sawa, kwa wote ukachat nao kwa mara moja. Kwa hiyo kama ni mwanasiasa utaona thamani ya mawasiliano, sio tu mwanasiasa, hata kwa biashara zingine, hata wafanyakazi na nini wako unataka kuwasiliana nao, lakini hapa kwenye kesi hii tunazungumzia wanasiasa. Kwa hiyo utaona umuhimu sasa wa hii huduma huwezi kupata sehemu kwenye tovuti zingine. Na ukiachia hiyo, kuna hii section inaitwa search contact using tags. Okay? Sasa hii ukiacha group lako hii ya Webtalk tulozungumzia hapa, sawa, unaweza sasa uka create subgroups kwa kutumia tags. Okay? Kwa mfano katika hii group langu la Webtalk mimi nimetoa tags ya Tanzania kwa ajili ya wanachama wangu wa Webtalk wanaotokea Tanzania. Sawa. Kwa hiyo if I, huo ni mfano, sawa. So if I say nilitumia Tanzania, lakini vile vile nilitumia TZ kama hashtag. Let me see kwenye TZ. Sasa kwenye TZ hashtag hiyo nilitumia, tunawaona hawa watu ambao sasa ni wanachama wangu ndani ya grupu yangu ya Webtalk, lakini wametokea Tanzania. Hawa ni ambao nitakuwa niliowaalika mimi na walioalikwa na watu niliowaalika mpaka kwenye kizazi cha tano. Sawa. Kwa hiyo kama ninahitaji sasa kwa mfano if kama sio, tuchukulie nataka kwenda Nigeria. Okay. Nimewapa waalikwa wangu wa Nigeria, nimewapa tag ya NG. Sawa, go. Kwa hiyo nataka kutembelea Nigeria. Kwa hiyo kama nataka kutembelea Nigeria, nikishabonyeza NG wanakuja waalikwa wangu wote wa Nigeria. Hawa ni vizazi vitano. Vizazi vitano. Unaweza ukatengeneza tag yoyote, lakini hawa ni waalikwa wangu wa group langu la Webtalk, lakini wanaotoka Nigeria. Kwa hiyo kama nataka kusafiri Nigeria, na naweza nikawaita wote hapa hivi and then nikawatumia sasa message, jamani, mimi nitakuwa Nigeria hivi na hivi na hivi, tukutane, whatever. Kwa mwanasiasa tunarudi sasa, wewe una group lako la politician, tuchukulie wewe ni mwanasiasa wa jimbo la bunge. Kwa hiyo utakuwa una watu wamekufollow, lakini utaweka tag kwa vitongoji ndani ya bunge lako. Kila kitongoji utakipa tag yake. Kwa hiyo hiyo tag ukiweka hapa, labda sasa unataka kwenda kufanya kampeni kwenye kitongoji fulani. Kwa hiyo ukiweka hiyo tag, watakuja watu wote walikuwa kwenye hicho kitongoji, and then kama wewe ni mwanasiasa wa level ya kitaifa, ina maana utaweka tag ya kimkoa kupata wanachama wako. Labda unataka kwenda tuchukulie sasa unataka kwenda Tabora, Tanzania. Hapa tunazungumzia kesi ya Tanzania, unataka kwenda Tabora kwa ajili ya kufanya kampeni, basi ukishaweka utaweka tag yako ya maybe TBR au Tabora, neno zima Tabora. And then ukishaweka hiyo basi, kwa hiyo wale watu ambao wote wanachama wako wa kwenye hiyo group lako la siasa waliokuwepo Tabora watakuja, utaweza kuwasiliana nao kwa mawasiliano ambayo nimeshazungumza tayari. Na jinsi ya ku-add tag, kwa mfano nibonyeze kwa mtu yoyote hapa kati ya hawa waliokuwepo hapa. Kwa mfano tuchukulie huyu Nzube Chuku, yule Chuku. Kwa hiyo nabonyeza hapa kwenye jina lake. Kwa hiyo nikibonyeza kwenye jina lake ninakuwa nimeenda sasa kwenye Kwenye about page yake hapa juu, hapa about anaelezea kuhusu yeye nini, si ndio eh? Sasa kama nilivyoelezea kule. Kwa hiyo hapa juu kuna hii sehemu ya following, hapa kuna hii option kufungua option, nabonyeza hapo ili kufungua option. Kuna hii edit contact, nachagua hii edit contact option, nabonyeza hapa kwenye edit contact na kubonyeza edit kwa sababu tayari nilisha add contact, nilishaongeza contact kuhusu huyu mtu wakati nafanya hayo, wakati naweka information kuhusu yeye. Sasa kama unavyoona huyu bwana nimemweka kwenye group langu la section ya group inaitwa client customer, ambapo nimeweka group langu la Webtalk, lakini unaweza ukaweka kuchagua group nini classification tofauti hapa. Kwa mfano ni kama nikibonyeza hapo sasa hivi hii ni client customer, lakini kama nikibonyeza hapa kuna options zingine za acquaintances, classmate, service provider, home personal, investor, donor, client customer, employee, colleague, vendors, service provider, entrepreneur partner. Kwa mwanasiasa unaweza ukachagua hii classification ya entrepreneur partner. Mimi nimechagua client customer kwa sababu hii nini Webtalk ni business yangu, affiliate business. Kwa hiyo nataka watu wangu, na watu wanasema client au customer is a king. Kwa mimi nataka watu na treat kama ma king na queens. Kwa hiyo nimechagua hiyo group hiyo, classification hiyo. Sawa. Haya, group hapa kama nilivyosema, magroup unayofungua kwenye Resume, Webtalk inakufungulia professional groups, na kati ya group nimechagua Webtalk. Out of zile group zangu nimechagua Webtalk hapa. Sawa. Haya, search tag, una eneo sasa hapa la kuweka search tag. So if nikifungua hapa search tag hapa, utaona huyu mtu nimempa tag ya L5 kwa maana ni mwanachama wangu wa Webtalk kwenye level 5 NG, anatokea Nigeria, kama nilivyoonyesha zile tag jinsi zinavyofanya kazi. Sawa. Timestamp notes, hapa unaweza ukaweka notes zinazokukumbusha huyu mtu. Sasa nikifungua hii timestamp notes, nimeweka note hapa kwamba huyu ni mwanachama wangu wa level 5 L5 IB, nimeweka kama na kifupi cha invited by Rahma Shafi. Kwa hiyo Rahma Shafi kwenye kizazi changu cha nne amemwalika huyu bwana kwenye kizazi cha tano. Kwa hiyo hii ni note inanikumbusha mimi kuhusu huyu mtu ninapotaka kujua habari zake zaidi. Okay. Haya, ukitoka hapo hiyo ya notes, kuna relationship values. Okay. Sasa hapa kwenye relationship values kuna za aina mbili. Kuna news value kwamba content za huyu jamaa anapozishare, maudhui yake anapoyashare ndani ya Webtalk, unataka uone zaidi au nini less. Unapopeleka hii bar huku, ina maana unataka uone less, mara chache zaidi, au ukipeleka huku inataka uone mara nyingi zaidi. Sawa. Kwa hiyo ile news feed yako sasa unakuwa unaicustomize ionyeshe content za nani zaidi kuliko content za watu wengine. Hiyo ni news value. Recommendation value, kama nilivyosema, Webtalk iko mbioni kuanzisha marketplace na wana technology ambayo inaitwa Marketplace Search Engine Powered by Trust. Hii technology ni mpya kabisa katika mitandao ya kijamii na itarahisisha sana watu kuweza kupata huduma za uhakika, kwa sababu utakuwa unapata recommendation za product na service unazozitafuta ndani ya Webtalk kutoka kwa watu unaowaamini. Sasa mtu unamwaminiaje? Kwa kuweka recommendation value. Kwa mfano huyu bwana nimetoa recommendation value see more, yani nataka kuona zaidi. Nikitaka kuona less na move tu hii bar hapa kutoka huku iliko naipeleka kushoto. Naona imegoma hapa, sijui kuna network kidogo, lakini naitoa see more see less kama nilivyofanya kwenye news value huku. Kwa hiyo nikifanya hivyo basi nakuwa naipunguza kama nataka nione less. Kwa hiyo huyu bwana, kwa mfano nataka kununua Tuchukulie nataka kununua simu, sawa. Sasa huyu bwana labda kama ameshanunua hiyo simu, nikisearch hiyo simu kwenye recommendation, nikisearch hiyo simu recommendations za huyu bwana zitatokea. Kwa hiyo kama zimetokea recommendations zake, kwa sababu ninamtrust, basi naweza tu nikachukua simu nikampigia au nikamtumia message au nikaenda nyumbani kwake nikamwambia, naona ulinunua hii product, mimi nataka kununua, je, nzuri? Hata nihakikishia kama nzuri au hapana. Kwa hiyo ninapata recommendation kwa watu ninao waamini, sio recommendation kutoka kwa watu maarufu wanaolipwa kufanya matangazo au kwa watu wanaotangaza biashara zao. Napata recommendation kwa watu ambao mimi mwenyewe ninaweza nikaenda na nika verify, nikathibitisha hiyo bidhaa kama inafaa kuchukuliwa au wapi au sio, kutoka kwa mtu ninaye muamini, mtu ambaye naweza hata nikamtembelea kuhakikisha. Kwa hiyo hii itakuja na hiyo marketplace itakapoanza, na tunaitarajia wakati wowote. Sasa haya yote ni manufaa ambayo unayoyapata ambayo huyapati sasa kwenye mitandao mingine ya kijamii. Haya, tuachane na hiyo sasa. Kwa hiyo jinsi ya kuadi watu kwenye grupu yako ya siasa umeshaona jinsi utakavyoadi, na tuje sasa kwenye eneo la mawasiliano. Okay? Kwa hiyo ngoja ni tilt hii iwe kwenye portrait mode, halafu hapa sasa nibonyeze huku juu Webtalk, niende nyumbani kwenye Webtalk. Sasa hapa nyumbani kuna sehemu ya ku type na nini, ukaweka maneno yako na nini unataka kushare na watu. Kabla ya hapo, unapokuwa nyumbani kunakuwa na news feed yako kwenye mitandao yote ya kijamii. Ukiingia tu unakutana na news feed ambayo ukibrowse chini sasa utakutana na matangazo, utakutana na news, matangazo, ndivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Kama nilivyosema kwenye Webtalk, haya matangazo unayoyaona wewe kama uliyeona unalipwa na vile vile unapata commission kutoka kwa matangazo yaliyoonwa na sawa. Kwa hiyo hapa unapata malipo. Sasa hapa sasa hivi hii news feed yangu unaweza sasa ukaicustomize hii news feed. Unataka uone vitu gani? Una customize wewe mwenyewe badala ya tovuti kukupangia nini uone kwenye news feed yako. Sasa hapa kulia hii ni sehemu ya news, na hapa kuna hii option ya kufungua, nafungua hapo kwenye hiyo option. Sasa hivi news feed yangu mimi nimeiset custom. Custom nimechagua group langu la Webtalk ndo nimeliweka hapa. Nataka nione only videos kutoka kwa group langu la Webtalk, nione only videos. Kwa hiyo mimi group langu, news feed yangu sasa hivi ndivyo nilivyoiset. Kwa hiyo vitu vyote ninavyoviona hapa vina relate kuhusu video na ni kutoka kwa wanachama wangu. Kama ni siasa tunavyozungumzia sasa, umeweka group lako la siasa na unataka kuona videos tu. Okay? Kwa hiyo hapo ndio vitu utakavyoviona ulivyoviset. Sawa. Lakini unaweza ukasema badala ya videos tu hapa nika open hii option kwenye video hapa nikasema all media au photos au files. Kwa hiyo utaona vile vitu ambavyo vinavyohusiana na photos tu au files tu. Okay? Kwa hiyo hii wakati wa kampeni sasa, unataka kufanya kampeni kwenye jimbo, unaweza sasa ukachukua group lako ukaliweka hapa, alafu ukasema unataka uone labda video, mmeshakubaliana tuchukue video clip za kuna au unaweza ukasearch kwa keyword hashtag. Okay? Hapa ukaweka hashtag ya mliokubaliana. Kwa hiyo ukapata content zinazohusiana na hiyo hashtag ya hiyo political campaign kutoka kwa wanachama wako tu. Okay?
Hii huduma upati kwenye nini, kwenye mitandao mingine ya kijamii, yeah. Haya, kwa hiyo custom group hapo, lakini ukiacha custom group kuna options nyingi nimefungua hapo. Kuna all news. Sasa hapa ni kama vile kwenye mitandao mingine ya kijamii bila filter yoyote zaidi ya filter ya watu unao wa follow, ndio utaona content zao kwenye view yako. Favorites, unaweza watu wako ambao unaona content zao zenye thamani unaweza ukaongeza kwenye group la favorites. Kwa hiyo ukichagua favorites, ina maana utaona content za favorites. Top news hizi kutokana na definition jinsi Webtalk ilivyo define top news, utaziona top news. All contacts, hapa tupo kwenye group langu tu, lakini unaweza ukasema all contacts zako, professional contacts, personal contacts, custom group au only me, ina maana zile tu ambazo umeziindicate wewe tu ndio uzione, zitakuja hapo. Haya, kwa hiyo unazo hizo options za kucustomize your newsfeed, ya, ukaifanya newsfeed yako iwe na vitu ulivyovispecify wewe. Sawa, hiyo ni mawasiliano. Sasa uboreshaji wa mawasiliano kwa kutumia Webtalk. Njia nyingine ni wakati unapotuma. Sawa. Kwa hiyo kwa mfano nataka kutuma kitu hapa, nabonyeza hapa kwenye Shafi nini hapa, and then labda naandika kitu hi whatever na nini, and then baada hapo naweza nikaweka photo, nikaweka video, nikaweka file. Wakati ninatuma kitu naweza nikaki synchronize kikatokea Twitter, Facebook, LinkedIn, mitandao mingine. Hii hapa ni mtandao mwingine wa kijamii, nimesahau jina lake, sipo huko, lakini nyingine kwa mfano Instagram iko njiani kuongezwa na nini. Kwa hiyo kutakuwa na options nyingi. Kwa hiyo badala ya kutumia muda mwingi kwenda huko kote, tutakuwa na hii post kama nilivyosema, content yako yoyote unaishia ndani ya Webtalk. Ikienda kule, mtu anaweza kaiview contact, akiview unapata views. Sasa hizo views unalipwa. Sasa post unazoshare kule Twitter, Facebook haulipwi kitu, lakini ukizipost kutokea kwenye Webtalk sasa unapata option ya kupata views ukalipwa. Lakini ukiacha views, mtu hiyo content imemfurahisha, anaweza akaclick kwenye jina lako akaenda kwenye timeline yako akaangalia kule matangazo. Kama si mwanachama, umeishare hii post imeenda Twitter, Facebook, mtu sio mwanachama ameona umeshare, kwa mfano kama ni hiyo content yako ya kualika watu umeishare, na maana akiclick kujoin amejoin chini yako. Kwa hiyo unakuwa sasa unatumia tovuti ambazo hazikulipi, lakini kwa sababu umetumia Webtalk then unalipwa kupitia Webtalk. Kwa hiyo kule kwenye tovuti zako unazozipenda bado unafanya, lakini hii inayokulipa unapata pesa. Okay? Hiyo ndio manufaa ya kutumia Webtalk. Sasa ukiachana na hizo option, kuna sasa hivi nimesema hii content yangu specification ni public, lakini unaweza kusema hii content sitaki iende public. Nataka hapa kuna options sasa. Nataka hiyo, nafungua hii options. Kwa hiyo unaweza kusema all contacts, professional contacts, personal contact, custom groups, only me. Kwa hiyo unaweza kusema custom group kwa sawa kwamba hii content mimi nataka iende kwenye custom groups, uka click kwenye custom group, vile vile uka specify mark this content as confidential. Kwa hiyo kwenye group lako la watu wako wa siasa, mko kwenye kipindi cha campaign, labda mna confidential information, mta choose. Select professional network, unachagua hapa kwenye professional network. Mimi ipo kwenye client customer, kama nilivyosema kwa mwanasiasa unaweza ukaweka entrepreneurs partners. Okay. Kwa hiyo mimi na click kwenye client customer, ndio group yangu lilipo. Client customers at, hapa nachagua group langu ambalo ni Webtalk. And then baada ya hapo nabonyeza add group hapa, sorry, kwenye hii hapa add group ili ije chini hapa, posting to imekuja, and then select group. Okay, ngoja ni no group selected, ngoja nirudie tena. Client customers, Webtalk add group imekuja chini, select group. Kwa hiyo sasa hii content yangu ninayotaka kuiposti hapa itaenda tu kwa wanachama wangu wa group langu la Webtalk, na kwa kesi yako wewe mwanasiasa itaenda kwa group lako la wanasiasa uliowaweka. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya mawasiliano. Huwezi kupata sasa huduma hii kama nilivyosema kwenye mitandao mingine ya kijamii. Kwa hiyo ni maelezo hayo nimeyaeleza, nadhani nimeeleweka, na kama kuna swali lolote unataka kuuliza niulize, na mimi nitafurahi kukujibu. Kama umeona video hii ina manufaa, basi angalau ushare na watu ambao wameshajiunga chini yako kupitia Webtalk. Usishare kwa watu ambao hawajajiunga chini yako, kwa sababu nitaweka linki yangu ya kualikia watu kwenye description, sehemu ya description, wakiklik wakijoin watakuwa wamejoin kupitia kwangu na sio kwako. Kwa hiyo usishare na kwa watu ambao hawajajiunga kupitia kwako. Of course mtu akishajiunga hawezi kujiunga tena, lakini sasa kama akiamua kutumia email nyingine akajiunga kwa account nyingine, anaweza akafanya hivyo. Sasa hiyo inakuwa ni ndio maana sitaki watu wa share wale ambao kwa watu ambao hawajajiunga chini yao. Kwa maelezo hayo hapo tuishie hapo, na kwa video zingine, maelezo mengine kuhusu Webtalk, angalia channel hii ambayo imewekwa mahsusi kwa ajili ya video za Kiswahili zinazohusiana na tovuti ya Webtalk. Na kama kuna sehemu yoyote ambayo ya Webtalk ambayo ungependa nitengenezee video maelezo, basi niambie hapo chini na mimi nitatengeneza video kwa ajili ya hayo maelezo. Kwa sasa tuishie hapa. Bye bye, tuonane.